Ushauri huo umetolewa na wananchi wa kijiji cha Vuleni wilaya ya Morogoro, ambapo wamesema tokea kuanzishwa kwa kijiji hicho hakuna huduma ya maji safi na salama licha ya kuzungukwa na milima inayotiririsha maji.
Maji tunayokunywa sio safi wala sio salama, na ndio maana tunaumwa sana na matatizo mbalimbali. Utafika typhoid kwetu hazikati kutokana na maji. Pia ukipata typhoid huduma yenyewe uipate iko mbali, tunatumia mizizi tu hapa, tunachimba mizizi tunakunywa kutokana na hali ngumu ya zahanati. Cha kufanya inatakiwa wabunge au wagombea wetu waliotuahidi watutekelezee, sio watuahidi kwa propaganda kwa ajili ya maendeleo yao kama sisi wananchi.
Shida yetu sisi kuu maji. Kila siku ya Mungu sisi mwanamke mwanaume yani shida kwetu sisi maji. Sisi tunakunywa mferejini. Tunaomba wale wenzetu wenye ngazi za juu watusaidie kwa hilo.
Tuna shida za maji sie katika kijiji chetu. Toka tuanze kupata kijiji hatujapata maji. Kwa hiyo kina baba kina mama tunaamka saa 10 za usiku. Tunapata shida kwenye visima, tunalala mpaka asubuhi na bado hatujapata maji.
Serikali kama serikali ituone wanavuleni mateso yetu. Tunafikia hatua familia tunagombana kwa ajili ya tendo la maji. Nasema hili kwa maana serikali yetu ya jamhuri ikae na viongozi waliokuwa madarakani watuone sisi kama sisi viumbe wao tuko huku. Kwa kweli kuhusu maji hayakizi mahitaji katika familia yenye afya bora ambayo hayana uwezekano wa kuyatumia.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Morogoro amesema ni vyema jamii ikaelewa nafasi yao katika kuleta maendeleo badala ya kuitegemea serikali peke yake.
Halmashauri ilichukua juhudi, ilifanya jitihada kuhakikisha kwamba inahamasisha kila kata kuweza kuanzisha hizi jumuiya. Na hizi jumuiya, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mpango shirikishi wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ni jukumu la jamii husika kuona hizi ni huduma ambazo zinawahusu na wao mchango wao ni kiasi gani katika kuhakikisha kwamba hizi huduma zinawafikia. Tofauti na ile dhana ya kuwa kwamba kila kitu inafanya serikali.
Halmashauri ya wilaya ya Morogoro inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji licha ya kuzungukwa na vyanzo vingi vya maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.